Basi tunamshukuru Mungu kwa siku ya leo kwa zawadi ya sakramenti ya kipaimara ambayo tunaelekea kuiadhimisha kwa vijana wetu hawa 248. Ni jambo jema, ni jambo la kumshukuru Mungu. Na tunapowapata hawa vile vile upande mwingine tunapokea wajibu wa kuwalea wakue katika kumjua Mungu zaidi na zaidi na washikilie mafundisho walioyafuata. Masomo tuliyosikia leo ni masomo ya siku ya Pentekoste. Tunajua kwamba Pentekoste ndio siku ambayo tunamaliza rasmi sherehe za Pasaka. Na tunajua kwamba kabla ya Pasaka kulikuwa na tukio zito sana, ambapo ni kifo cha Bwana wetu Yesu Kristo siku ya Ijumaa Kuu. Hicho kifo kilileta hofu kwa wanafunzi, kikawafanya wajifungie, wawe na hofu wakati wote. Sasa tunaposikia masomo haya ya siku ya Pentekoste, hasa katika somo la kwanza linaelezea nini kilichotokea, ujio wa Roho Mtakatifu kwa wanafunzi hawa. Na katika somo hili tunaambiwa alama za ujio wa Roho Mtakatifu. Kwanza, upepo mkali ulioujaza nyumba ile waliokuwepo. Ya pili, ndimi za moto ambazo zilimkalia kila mmoja, na hawa wakawa wamejazwa Roho Mtakatifu. Alama hizo ni alama za nje zilizoonekana, lakini tunaangalia matunda ya Roho Mtakatifu katika somo hili. Kwanza tunaona mitume waoga wamekuwa na ujasiri, na ujasiri huu unaonekana katika kutangaza habari njema, kumtangaza Kristo mfufuka. Maana yake Roho Mtakatifu aliyewashukia amewapa ujasiri, amewakumbusha yote ambayo walikuwa wamejifunza na Kristo alikuwa amewaelekeza, na wao wakatambua wajibu wao kuendeleza kazi hii ya Kristo hapa duniani wakiongozwa na Roho Mtakatifu. Ndio maana tunaona ujasiri huu. Cha pili tunachokiona tunda la Roho Mtakatifu hapo ni kuwa na lugha moja inayoelekewa inaeleweka na wowote wale wanaowasikiliza. Lugha moja. Sio kila mtu anaongea lugha yake. Ni tofauti na unaposoma kitabu cha Mwanzo sura ya 11. Wale jamaa waliokuwa wanajenga mnara wa Babeli, wao kila mtu alikuwa na lugha yake. Sasa kutokana na nini? Na kiburi walichokuwa nacho na kile cha kusema sasa wanataka mkaribie Mungu, na ukosefu ule wa unyenyekevu uliwafanya watawanyike, wasiwe kitu kimoja. Lakini katika ujio wa Roho Mtakatifu wapo na lugha moja, na wanapoitamka kila mmoja anasikia, awe katika taifa lolote lile, awe katika lugha yoyote ile, wanaelewa, wanaongea lugha moja tu. Kwa maneno mengine, sasa hawa wamekuwa moyo mmoja, roho moja, imani moja, upendo mmoja. Kwanza wako kitu kimoja, na hiki kinafanya washirikiane na waweze kutangaza neno lile, watangaze habari njema ile, na watu wanaowasikiliza ilikuwa rahisi kwao kuwaelewa, kwa sababu wao wako kitu kimoja wale. Kazi ya Roho Mtakatifu. Na ndio maana somo la pili linaendelea kusisitiza karama zilizopo, mambo tunayoyafanya ni kazi ya Mungu.
Na kazi ya Mungu inatufanya tuwe na upendo, tuwe na umoja, tuwe kitu kimoja. Lakini kazi ya mwovu inatutawanya. Ndio hiyo sasa, kuna kiburi, kuna majivuno, kuna chuki. Hamwezi mkawa kitu kimoja. Hakuna uvumilivu. Hamwezi mkawa kitu kimoja. Mtatawanyika tu. Hamtakuwa kitu kimoja. Ndivyo tunavyoona masomo haya yanavyotuelekeza. Lakini katika Injili tunapata maelekezo zaidi kwamba kumbe mtu yule ambaye anaenda kufanya kazi ya kuinjilisha, ya kutangaza habari njema, kwanza atambue mambo muhimu yanayoambatana na kile anachoenda kukitangaza. Kwanza, amani. Amani mwenye amani hana hofu. Na kama una dhambi huna amani. Na kama una adui yako huna amani. Kwa sababu kila wakati utajua kwamba atakudhuru. Na kwa sababu kila mara utaangalia huku na huku, amekaeje, anafanyeje, huna amani. Kumbe amani inakuweka huru, inakufanya usifikirie mambo mengine na hofu isiwepo. Lakini hii inaendana vile vile na msamaha. Kazi ya mtangazaji wa habari njema ni kutoa vifungo vinavyowafanya watu wasimjue Mungu, wasisikie habari njema, na si kingine kifungo kikuu ni dhambi tulizo nazo. Zinatufanya tuwe vipofu, zinatufanya tukae katika giza na tusiweze tena kuelewa Mungu yuko wapi, na tusiwe na hofu naye. Na ndio maana tutafanya mambo mengine ya ajabu ambayo ni kinyume na mapenzi yake, na vile vile hata dhamiri zetu hazitatuuma na wala hazitatuelekeza. Kwa hiyo kazi ya mtu yule anayeenda kutangaza habari njema, cha kwanza amejaa amani, ni zawadi kutoka kwa Mungu. Hakuna mtu mwingine ambaye anaweza akakupa amani. Si swala la kuzungukwa na jeshi, si swala la kuwa na silaha, ni swala la kuwa huru katika neema ya Mungu. Mtu aliyejaa amani, na amani inayoongelewa ni amani ya ndani, ni amani ambayo tuliwaona wale ambao ni mashahidi walikufa kwa ajili ya imani ya Kristo, wakiwa wanachomwa, wakiwa wanateswa, walijaa amani ambayo wamepewa na Mungu mwenyewe. Kwa hiyo ni amani ya ndani. Amani hiyo ni muhimu katika maisha yetu. Ni amani ambayo ni zawadi kutoka kwa Mungu, ni muhimu kwa Mkristo yoyote. Na ndio maana sasa anachoenda kukifanya ni kutangaza msamaha ambao Mungu mwenyewe anautoa ili watu wote waokoke, watu wote waingie katika uzima wa milele. Na ndio maana yule anayetangaza habari njema awe jasiri, aweze kuongea ukweli, aweze kuwaelezea watu bila unafiki. Lengo awaongoze hawa waweze kutoka katika vifungo hivi. Na ndio maana katika maisha yetu tunapokuwa na marafiki, tunafikiri kwamba rafiki yako ni yule ambaye kila siku anakusifia. Ukiona rafiki kila siku anakusifia, ufanye hovyo, ufanye maovu, anakusifia, huyo sio rafiki yako wa kweli. Na tunawapokea hao katika ulimwengu huu kwa sababu tunapenda kusikia yale tunayopenda kusikia. Weze kila mara kusifiwa. Kwa mtu akisema wewe umekosa, unakoelekea sio kuzuri, unawakwaza watu, tunaona kwamba huyu ni adui, tunamnunia. Na hili ni tatizo katika ulimwengu wetu huu. Lakini kumbe yule ambaye anakueleza ukweli anakuongoza kwenye utakatifu. Na wewe unayepokea ukweli uwe mnyenyekevu, Ujue we ni binadamu tu, si malaika wewe. Unahitaji kuongozwa, unahitaji kusaidiwa, na hivi uweze kusikiliza vizuri wenzako wanasema nini. Haiwezekani watu wote waseme wewe unachokifanya sio kizuri. Sasa watu wote wananichukia. Wanakuchukia kwa sababu wamekwambia umefanya vibaya. Lazima ukae chini uweze kujifikiria. Ndio maana unahitaji unyenyekevu. Ndio maana tunaona hapa amani ndio kilikuwa kitu cha kwanza kupewa mitume waliojaa hofu, wamejifungia kwa hofu ya Wayahudi, na wanapewa na Kristo mfufuka. Lakini cha pili ndio sasa waweze kutembea kokote kule, wawafungue watu vifungo, wakatangaze msamaha. Lakini si wao peke yao, wajawe na Roho Mtakatifu awaongoze. Na ndio maana tutaona kazi ya Roho Mtakatifu ni nyingi. Kazi ya Roho Mtakatifu ambayo yuko nasi kama waumini, kwanza kabisa ni Mungu anayekaa na sisi. Na haya tunayasoma katika waraka wa kwanza Mtume Paulo kwa Wakorinto sura ya 3 aya 16. Na sisi je, hatujui kwamba ni hekalu la Mungu na Roho Mtakatifu anakaa kwetu? Ni Mungu anayekaa na sisi. Ni Mungu ambaye anakuwa dira yetu kutuongoza na kutuelezea vizuri. Lakini Mungu anayetutia nguvu. Nguvu hizi za kutenda yaliyo mema, hata sehemu ambayo kuna ugumu, sehemu ambayo kuna haielezeki, tuko tayari kuwa mashahidi. Ni yeye anatuongoza, ni yeye anatufanya tushinde maelekeo mabaya. Lakini Roho Mtakatifu vile vile ni Mungu ambaye anatutakatifuza. Katika ubatizo tumefanywa kuwa wana wa Mungu kwa neema ya utakaso. Katika kitubio tumepatanishwa na Mungu, tumerudishiwa neema ya utakaso iliyopotezwa kwa sababu ya dhambi zetu. Katika Ekaristi Takatifu tumepata chakula cha uzima. Kwa hiyo tunaona kwamba anatutakatifuza huyu Roho Mtakatifu. Ni Mungu anayetutakatifuza. Lakini ni Mungu anayeongea na sisi kila wakati. Ni yule anayetusaidia kuomba. Hatujui kuomba. Ni yeye anayetuongoza. Ni Roho Mtakatifu huyu ambaye anatupa zawadi ya mapaji saba. Mojawapo ni akili, hekima, ujasiri. Tuweze kumjua Mungu vizuri na hivi tumpende na tumtumikie inavyopasa. Tuweze kuwa na hekima ambayo inatufanya tuishi vizuri na maamuzi yetu yaweze kuwa mema. Ni yule ambaye anatufanya tutangaze imani yetu bila woga wa mtu yoyote yule, na tujivunie Ukristo wetu na Ukatoliki wetu. Ni yeye anatuongoza. Hawa watoto hawa wamemaliza, wanaenda kumalizia sasa sakramenti za makuzi. Walikuwa kwenye ubatizo, wakaenda kwenye komunio takatifu, wakampokea Bwana, wanapata sasa kipaimara. Ni sakramenti ya Roho Mtakatifu inaitwa wakati mwingine, ili wawe maaskari hodari wa kulinda imani, kutetea imani na kuishi imani. Wamtetee Kristo mbele ya watu, wakiwa katika familia zao, wakiwa katika shule wanazosoma, na wadumishe utambulisho wao hawa watoto. Na ndio maana walikuwa na muda wa maandalizi. Swala si kukariri kichwani, swala si kuweka katekisimu yote kichwani, swala ni kuishi yale uliojifunza. Na ndio maana kipaimara kinawathibitisha hawa kwamba ni kweli wanaelewa na wamekuwa Wakatoliki imara katika imani, na wapo tayari kushirikisha. Na wazazi ni walezi wakubwa wa watoto hao, si kwa kukemea, si kwa maneno mengi, bali vile vile katika matendo yao.
Wanasali nao, wanatafakari neno la Mungu nao, wanaenda kanisani pamoja, wanaenda kwenye jumuiya pamoja, na watoto hao wanakuwa katika mwelekeo huu. Ni kwa mtindo huo wanawarithisha watoto wao thawabu kubwa, tunu yetu ya Ukristo, imani ya Kikristo. Si pesa walizo nazo ambazo wanarithisha huko, si magari wala nini, lakini imani ambao na wao wamerithishwa na wazazi wao, wanawarithisha watoto wao, ili na wao hawa wawe imara wakawarithisha watoto wao na vizazi vijavyo. Kwa wanayo kazi ya malezi wazazi hawa, na wasimamizi wanapokea wajibu mkubwa, si kwa sababu ni marafiki ya wazazi wao, si kwa sababu ni rafiki wa mama, ni rafiki wa baba, ila ni kwa sababu wanapokea wajibu kuhakikisha kwamba mtoto huyu ni mtoto wangu, tashirikiana na wazazi wao mpaka pale anapojitambua na anatambua wito wake. Hilo ni muhimu na tunao wajibu huo, na tukiwaacha tumewapoteza. 248 ni jeshi kubwa, lakini Jumapili tuwaulize tena, 248 wapo? Na kwa wazazi je? Ni swala muhimu, si swala ya sherehe, si swala ya mambo ya duniani haya, ni swala la maisha ya kiroho. Sakramenti wanayopokea, wataenda sherehe huko, mtawachezea ngoma na nini na nini, lakini kitu muhimu wanakuwa kiroho, kumwelekea Mungu. Hiyo ndio muhimu. Unaweza kununua mavazi mazuri sana leo, suti nini kwa ajili yao, lakini zawadi kuu ni kwamba mtoto, wewe chukua Biblia hii, silaha yako na msalaba huu vikuongoze wewe. Msalaba kama alama ya wokovu, ni bendera ya wokovu, wewe nayo wewe popote pale ulipo nao, iwe alama yako ya kukulinda. Ndio muhimu. Maanake wakati mwingine hata wakati wanafanya mafundisho wazazi wengine huwa hawana habari, hawafuatilii. Lakini kwenye masomo ya kawaida, we mtoto ende tuition, we mtoto nitalipia, nenda. Lakini kwenye masomo ya katekisimu, masomo ya Biblia, masomo ya dini, wengine tulikuwa mbali, tunawatorosha hata watoto wetu, hatuna habari. Na sasa ile ndio tatizo tulionalo katika ulimwengu wa leo. Hatufuatilii watoto wetu. Hata awe na degree 10, hata awe PhD ngapi, kama hana hofu ya Mungu, hana maana huyu katika ulimwengu huu. Lakini kama ni mcha Mungu, ana degree zake hizo zinamsaidia mjue zaidi Mungu, amtumikie vizuri, jambo jema. Kusoma kwao kunawafanya mjue vizuri Mungu, si kwa ajili ya kupata madigrii na manini hayo, ni kwa ajili ya kumjua Mungu zaidi. Na ndio maana wasomei mtihani, wanasoma ili waishi vizuri maisha mazuri, wajiandae vizuri kwa maisha yajayo. Wewe wazazi wema, kama wanaenda kwenye wito wao, kama ni mapadri, wawe mapadri wema, wawe ni watawa wema, hivyo ndio tunachojifunza kwa mtindo huo, na tuwaelekeze watoto wetu katika njia hiyo, si kwa ajili ya tuition, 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 hasari hata kusali. Anaanza tuition wala hata kusali sala yoyote, hapana. Hatufanyi hivi. Mungu ametuumba, ndio maana anawajalia akili. Roho Mtakatifu anawashikia na hapa kipaji cha akili ili wamjue vizuri Mungu katika kusoma kwao. Watakatifu wengi wakina Agustino hao walisoma elimu ya kawaida, lakini ametumia elimu hiyo kumwelezea Mungu. Mpaka leo hii tunafaidi maandiko yao. Si swala tu la kusema nimesoma nimesoma nina madigrii, lakini wala uwezo kumuelezea Mungu inavyopasa, haina maana. Watoto 248 ni wengi, kama nilivyosema ni jeshi kubwa. Mtakaopata kipaimara leo. Mpo tayari kupata kipaimara? Mko 248, lakini sauti hiyo inaonekana wengine wanalala. Mpo tayari kupata kipaimara?